Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'ala al-Qur'ana hudan wa rahmah. Wassalatu wassalamu ala rasulil karim alladhi unzila alayhi al-Qur'an wa ba'd. Jambo la kumshukuru Allah subhana, ambapo kila mmoja anahitajika sana kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni kuwamo tena katika mfungo mtukufu wa Ramadhani, kuwamo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, alhali wafahamu kwamba wenzetu ambao tuliokuwa nao mwaka jana wengi tunawafahamu hivi sasa wako makaburini, wanakutana na malipo yale waliyofanya katika mwezi wa Ramadhani uliopita. Lakini na sisi Mwenyezi Mungu ametuwafikia kuwemo katika Ramadhani hii, ni jambo la kusema alhamdulillah. Mwaka jana alhamdulillah tulisoma aya hizi tatu: wal-laili idha yaghsha, wan-nahari idha tajalla, wama khalaqa adh-dhakara wal-untha, ambao ni Suratul Lail yenye jumla ya aya 21. Ni sura iliyoshuka Maka, na dalili za kushuka Maka tulisema kwamba ni kupatikana al-qasam, viapo mwanzo wa sura. Baada ya kusoma hayo, ambayo haya mwaka jana ilikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa vitu vitatu: usiku unapofunga kiza ukafunika kila kitu, na mchana unapodhihirika na kudhihirika kwake ukadhihirisha kila kitu, na kuumbwa mwanadamu, mke na mume, mbea mbili hizi. Mwenyezi Mungu alivyoumba mbea mbili, mume na mke, pia ameziapia. Baada ya viapo hivyo akaleta jawabul qasami, jawabu la kiapo, akasema inna sa'yakum la shatta, hakika matendo yenu nyinyi wanadamu ni mbalimbali. Lakini ajabu utakayoiona ni mambo matatu makubwa Mwenyezi Mungu ameapa nayo, lakini mwisho anakuja lengo la makusudio ni kama vile kutuambia mwanahakika matendo yenu nyinyi wanadamu ni mbalimbali. Na sisi tunajua kwamba al-qasam, kiapo katika Qur'an, ni kitu ambacho kimebeba ujumbe uliokuwa mzito. Sasa leo insha Allah tutasoma hii aya ambayo ni jawabu al-qasam, la mahalla laha min al-i'rab. Ni jumla ambayo ni jawabu al-qasam. Najua zile jumla saba, ziko jumla saba ambazo la mahalla laha min al-i'rab, mojawapo ni jumla ambayo imekuja ni jawabu al-qasami, na jumla ambayo ni mustaanifa au jumla ibtidaia ya kwanza, lakini jumla tafsiria, jumla tusila na jumla ambayo taatifia ambapo alama hala laha min al-i'rab, na jumla ambayo inakuja kuwa ni jawabu la idhaa na lau na laula. Hayo tuyaache, twende tu ile kwamba inna sa'yakum la shatta, hakika matendo yenu wanadamu ni mbali mbali. Utastaajabu katika lugha kwamba mbona tutafsiri hakika matendo yenu ni mbali mbali.
Aya hii inna sa'yakum, maana yake inna masa'iyakum la shatta, hakika matendo yenu ni mbalimbali. Ama kwa nini iwe hivyo? Ni masdaru mudhaf, sa'yu sa'yukum, si ndio? Sa'yu ni mudhaf na ile khitabu ya jamii pale kum ni mudhafu ilaihi. Sasa masdar ya mudhaf huwa yufidu al-umuma, inafidisha umumu, kwamba uenevu. Na ikifidisha hivyo maana yake ni kwamba inakuwa kwa maana ya jamu, jamaan maana, inakuwa kwa jamu kwa maana. Mwenye Arruhul Bayan, pia hapa Ruhul Bayani asema inna sa'yakum la shatta wal masdar bi ma'na al-jam'i, hiyo masdar ni bi maana jami, kwamba inna masa'iyakum, hakika matendo yenu. Niona tutoe faida hii kidogo kwa watu wa lugha kujua kwamba ukishaona kwamba masdar ndio mudhaf, ufahamu kwamba hapo kuna umum, na mara nyingi umumu wake inakuwa kwa maana ya jamii. Lima urifa anna almasdar almudhafi almasdar almudafa min siyagh alumum, ni katika matamshi ya kuenea. Ndio maana tafsiri inna masaiyakum la shatta, hakika matendo yenu ni mbali mbali. Na hata hii neno shatta ni wingi wa neno shatiti, ni jamu ya shatiti, kama maridhi inapokuwa mardha, shatiti inakuwa ni shatta, katili inakuwa ni qatla, na nyingi kama hivyo. Huo ni upande wa watu wa lugha, nao tusi upande wenu, alafu sasa tuje upande wa juu. Sisi wote Mwenyezi Mungu atuwafikie. Sasa hapa kuna jambo la kujiuliza. Alipoapa Mwenyezi Mungu na usiku, akaapa Mwenyezi Mungu na mchana, akaapa Mwenyezi Mungu na kumuumba mwanamke na kumuumba mwanamume, mbona viapo hivyo ni kama vile lengo lake ni kutuambia inna sa'yakum la shatta, hakika matendo yenu ni mbalimbali. Kuna nini kwenye matendo ya mwanadamu? Ni kuonyesha hivyo viapo vyote vitatu ni kuonyesha hiki kinachokusudiwa kuelezwa ni jambo kubwa sana. Moja, matendo katika ukubwa wake. Moja, unaweza ukaweka kwamba matendo huwa yana almasai tuwafiqul awqat, matendo yote ya mwanadamu huafikiana na nyakati. Ima hayo matendo yatatengenezwa usiku au yakatengenezwa nini mchana. Na mwanadamu ni matendo, Mwanadamu ni matendo na mwanadamu ni kutendeana, na hayo ni ya mchana na pia ni ya usiku. Ukiona watu wamezikana ni jambo kubwa, latokea mchana au latokea usiku. Watu wameuana ni jambo kubwa, latokea mchana na latokea usiku. Lakini huu usiku na mchana ndio uliowatengeneza watu wakawa sawasawa katika huu ulimwengu. Kukawa na muqarrabun, kukawa na abrar, watu watukufu, ni usiku na mchana. Kwa hiyo kuapia kwa nyakati hizi ni ishara ya kwamba mwanadamu matendo yake awe anajichunga, hakikishe kwamba nyakati anazitumia vizuri. Wewe ni kuwapa tu kwa wakati na matendo, ni kama vile kuwapa na kwa wakati na matendo ya mwanadamu, kwamba mwanadamu awe na tahadhari na matendo yake. Lakini wama khalaqa dhakara wal untha, na kuumba mke na nani na mume. Pia Mwenyezi Mungu ameapia hili kwa sababu matendo hao ndio watendaji. Hii dunia imetengenezwa na wanawake au imetengenezwa na wanaume, ndivyo sivyo? Kila unachokiona kuna mchango wa hizi mbea mbili katika huu ulimwengu.
Mwenyezi Mungu akaapia, na kiapo ni kuonyesha kwamba ndani yake kuna mambo makubwa tulishayaona kwenye walaili idha ghasha, kama amefuatilia ile tafsiri, na hii wanahari idha tajalla tumeona, wama khalaqa dhakara wal untha. Kwa hiyo amalakumul mukhtalifa, matendo yenu ni ya mbalimbali, ndio inna sa'yakum la shatta hasba ikhtilafi al-istidadat, kutegemeana na kutofautiana na maandalizi. Fabadhuha husnu nafi khairu salih, baadhi yao ni kwamba ni husnu nafi, kwamba ni matendo mazuri yenye manufaa, ni hasanu nafi. Baadhi ya matendo ni mazuri yenye manufaa, ni khair yenye maslahi, na baadhi yake ni mabaya. Lakini yote haya matendo hayepukani na wama khalaqa dhakara wal untha, kuumbwa mwanamume na mwanamke. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katuambia, annasu adiyan, watu ni makundi mawili, ni aina mbili. Famubta'u nafsihi famu'tiquha, yuko mwenye kuiuza nafsi yake ili kuinunua akhera, huyo ni mwenye kuikomboa nafsi yake. Au bai'u nafsihi famubiquha, au mwenye kuiuza nafsi yake, huyo ni nani? Mwenye kuangamiza nafsi yake. Kuna ambaye anaikomboa nafsi katika wanadamu na kuna mwenye kuiangamiza nafsi. Almuradi huku kuangamiza nafsi na kuikomboa nafsi ni kutokana na matendo ya wanadamu. Mwenyezi Mungu akaapia na sa'yakum la shatta. Na kwa nini asiapie na matendo? Na kwa matendo ya wanadamu ndo kuna pepo na kuna moto, si ndio? Kuna yaumul hisab, ni kwa sababu ya matendo ya wanadamu. Kwa hiyo inna sa'yakum la shatta, ukitazama juu juu unaweza ukaona kama jambo dogo, lakini ni jambo kubwa ukikutanisha matendo ya mwanadamu na wakati anaotumia. Kwa hiyo hii ni tambihi, aya hii pia ni tambihi kwamba tuzindukane kwamba nyakati tuzitumie vizuri. Yasurru almar'u ma dhahaba layali wa kana dhahabuhunna lahu dhahaban. Msemaji mmoja alisema mwanadamu anafurahi sana kwa kuondokewa na masiku. Yasurru almar'u ma dhahaba layali, mwanadamu anafurahi sana kuondokewa na masiku. Usiku ukiondoka, mchana ukaondoka, mipango yake ikawa inakaribia, mwanadamu anafurahi. Wa kana dhahabuhunna lahu dhahaba, na hali yake imekuwa kuondoka kwa masiku hayo ndio kuondoka kwake pia. Kwa utakuta kwenye haya matendo tunayafanya kila siku, mwingine akayakutanisha kwamba kwa nini Mwenyezi Mungu aapie, alafu jawabu alqasam iwe ni matendo ya wanadamu. Akasema ni vile kwamba matendo ya mwanadamu asili yake ni moyoni, na moyo ni jambo kubwa. Haya matendo yote tunayoyafanya, yawe ni mazuri yawe ni mabaya, asili ni moyo. Na moyo ni katika, na moyo ndio ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba ni mudhagha, ni kijimnofu. Idha salahati salaha aljasadu kulluhu wa idha fasadati fasada aljasadu kulluhu, kwamba kitengamaa moyo viungo vyote vimetengamaa, na si viungo tu, ni maisha yametengamaa, sababu hivi viungo ndivyo ambavyo vinavyofanya mambo makubwa mazuri na mabaya. Kwa idha salahati salaha jasadu kullu. Kwa kuwa masadirul a'mal, vyanzo vya amali vya matendo ya mwanadamu ni kutokea kwa kwenye moyo. Mwenyezi Mungu akaapa kwa walaili idha ghasha wan nahari idha tajalla wama khalaqa dhakara wal untha, kisha akaikutanisha ikawa jawabu alqasami ni matendo ya mwanadamu, kwamba hakika matendo yenu nyinyi ni mbali mbali wanadamu. Na katika hili ni kweli tunaona kwamba tusoma kule, tusoma ile ibara 46 al-Hikam pale, Hikma 46, husnul a'mali nataiju husnul ahwali. Lakini asemaje? Wa husnul ahwali min nataiji tahaqquqi fi maqamati al-inzali. Hapa tu husnul a'mali nataiju husnul ahwal. Ahwali hazipo isipokuwa kwenye moyo. Matendo mazuri ni natija ya vile vinavyoishi katika moyo vilivyokuwa vizuri, ni ahwali. Halu ni kile ambacho kinachoishi katika moyo. Ahwali ziko nyingi, lakini ahwali ambayo ni kubwa ni ile atauba. Manake ahwali hizi zaenda afu zikajenga maqam, ndivyo. Katika ahwali kubwa ni ile mtu kuwa na ile hamu ya atauba. Sasa utaona kwamba matendo muda wa kuwa asili yake ni moyo, na moyo ni jambo kubwa. Msemaji mfasiri mmoja akafasiri kwamba ndio sababu ya kutangulia haya matatu. Lakini wama khalaqa dhakara wal untha, na kuumbwa mke na mume, samani masdaria unaweza ukaiweka na kuumba kwake Mwenyezi Mungu, yani wa khalquhu dhakar wal untha, na kuumba kwake Mwenyezi Mungu mke na mume. Kisha akasema inna sa'yakum la shatta. Lakini hata ukiangalia mke na mume, tukisema inna sa'yakum, matendo yenu, masa'iyakum la shatta, matendo ya wanadamu wanaume na wanawake yanatofautiana. Tuambiwa kwamba masadirul a'mal yanatofautiana kwa mwanamume na mwanamke. Ikawa kwamba nafsi ndio masadir makubwa kwa mwanamke, chanzo cha matendo ya mwanamke anaambiwa kwamba ni nafsi. Na kuambiwa kwamba nafsi manake si lazima kuwa mwanamke ni mwenye mapungufu, kwa sababu wa nafsi wa masawaha, na hapa kwa nafsi na yule ambaye ameiweka sawa, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, lakini qad aflaha man zakaha, hakika amefaulu ambaye ameitakasha hiyo nafsi. Na amalu za nafsi manake ni shahawatia, ni vile vitu ambavyo vinavyovutia mara nyingi. Kama mwanamke matendo yake mara nyingi sana na yale anayoyapenda ni vile vitu ambavyo vyenye mvuto. Kitabu kiwa jalada baya mwanamke akamati, Lazima atakiweka vizuri vizuri, kwa sababu yeye amali zake zinatokana na nini? Na nafsi. Ndio nasayakum la shatta. Mwingine kapita hivyo kwamba yale matendo mwanadamu na mwanamke yanatofautiana katika masadir, vyanzo. Lakini masadir ya wanaume haitokani na nafsi, itokana na kiumbe kinachoitwa akili. Na kuna arruhu, nafsi na akili. Zote hizi zinatokana na matendo, yanatokana na akili, yakatokana na nafsi, yakaswadifu vizuri katika, yakawa ni mazuri sana, yanahama na kuwa ndio yanaitwa asrar. Watu wakaita nini? Asrar. Sasa inna sa'yakum la shatta, almuradi ni aya ambayo wanawazuoni wamepita kwa namna mbalimbali. Ina hakika matendo yenu ni mbali mbali. Hata ile tu kwamba mwanamke matendo yake kutofautiana na mwanamume ni maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuumba kwa Mwenyezi Mungu kwa stahiki kuapiwa. Nadhani imeeleweka eh? Tupate faida kidogo hapa katika hii Ruhul Bayani. Asema qala al-Kashani inna sa'yakum ashtatun, tafsiri aliyotafsiri, hakika matendo yenu ni mbalimbali, mukhtalifatun linjidhabi ba'dhikum ila janibi ruhi wa tawajjuh ila alkhairi lighalabati nuriya wa maili ba'dhikum ila janibi nafsi walinhimaki fi sharri lighalabati dhulma. Ya tafsiri hivyo. Sasa matendo yenu ni mbalimbali kutokana na mvuto wa baadhi yenu kuvutwa upande wa roho na kuelekea kwenye kheri, kwa sababu lighalabati nuriya, kwa sababu ya ile ushindi wa nuru, yani kuzidi nuru katika moyo. Sasa ile nuru ndio maana tukasema kwamba husnul a'mali nataiju husnul ahwali. Na ahwali ndio zinatengeneza matendo yale yaliyokuwepo kwenye nafsi ndio yanayotengeneza matendo. Ya tanawati ajnasul a'mali bitanawi waridati al-ahwal, kwamba imekuwa mbalimbali matendo ya waja. Hii matendo ya waja kuwa mbalimbali kama anavyosema Mwenyezi Mungu, sababu nini? Ndio anakuambia tanawati ajnasul a'mali bitanawu'i waridati al-ahwali, imekuwa mengi ya namna mbalimbali matendo ya wanadamu kwa kuwa nyingi hizi waridati na ahwali, vile vitu ambavyo vinavokaa ndani ya moyo, naingia kwenye moyo alafu vikaishi ndani ya moyo. Kila mtu ana jambo lake linaloishi ndani ya moyo. Naweza ukakaa hapa mafahamu, lakini katika sisi wote akitajwa mtu fulani kama ni mtu ambaye anayemdai, tayari yule mtu namkuta matendo yake yanabadilika, atakuwa hatulitulii na anakuwa na wasiwasi. Yuko darasani lakini atakuwa ameongeza kitu, kwa sababu ndani ya moyo wake halun ambayo inayoishi jambo ambalo limefikia mpaka ni ahwali ni kuliko kudaiwa, ndio kuliko kuwepo ndani ya nini, ya moyo wake. Mtu mmoja yapata habari kwamba alikuwa akidaiwa, yule mdai wake kasikia kwamba yule anayemdai bwana yule ni mtu wa bastola, lakini nadhani wakati anakopeshana alikuwa hajui kwamba huyu mwenzake ni mtu wa bastola. Basi kaingia msikitini ya Muljuma, anaswali, anaanza kuswali, anamwona yule bwana yuko pale, mdai. Yule bwana sio mtu wa sunna lakini ile Ijumaa alipiga sunna zaidi ya tarawih. You know, yule bwana kile kimchuna, endelea tu, mimi nipo. Mimi nipo hapa, wewe endelea tu. Endelea na ibada, mimi nipo nakusubiri. Sasa akaanzisha suna ambazo hata hazipo, umefahamu? Sasa hii ni tanawati ajnasul amali bitanawwi waridati la ahwal, kilichokuwepo mbele kikamfanya matendo yake yawe vile. Sasa kuanzisha suna ambazo wala hazipo ni kwa sababu ya deni ndio linaloishi ndani ya nini, moyo wake. Kwa hiyo haya matendo maswadiri yake ni moyo, vile vinavyokaa ndani ya moyo ndio masadiri ya matendo. Sikia mtu kaenda kuua, kamuua hasimu wake, ndani ya moyo kuna kitu kimekaa ambacho kimepelekea hivyo. Mungu atuepushie na waepushie watu wote. Kwa hiyo hii nasaa yakum la shata, wengine wakasema hapa kuna kinachoelezwa nini? Ni moyo. Mwenyezi Mungu hapa anauelezea moyo, kwa sababu moyo ndio masadirul a'mal. Idha salahat salaha aljasadu kulluhu wa idha fasadati fasada jasadu kulluhu. Mwenyezi Mungu atupe kheri. Asema miongoni mwa hayo matendo kuna ambayo anauvuta kwenye kheri, lighalabati nuriya, sababu ule ushindi wa nuru uliokuwepo ndani ya moyo, anwar zimekaa ndani ya moyo. Ina maana huyu ana nini? Ana anwar nini? Ana khawatiru nurania, ana khawatiru nurania. Wa maili ba'dhikum ila janibi nafsi walinhimak, na kuelekea baadhi yenu au kupondokea baadhi yenu upande wa nini? Wa nafsi. Walihimaki fi shar, na kutumbukia kuzama katika shari. Lighalabati dhulma, kwa kushinda kiza ndani ya moyo.
Kuna watu ambao nyoyo zao ni kiza kitupu kwa sababu ya matendo wanayoyafanya, na hii ndivyo Qur'ani ilivyosema, barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun, bali imetia weusi ndani ya nyoyo zao yale waliokuwa wakiyatenda. Kwa hiyo haya matendo ni tofauti. Inna sa'yakum la shatta, hii hakika matendo yenu ni mbalimbali, bihasabil ahwali wa hasabil waridati adakhilati fil qalbi, na ni kutokana hizo ahwali na waridati zinazoingia ndani ya moyo. Mwenyezi Mungu atujalie nyoyo zetu zikusanye nuru zilizokuwa nyingi. Aya hii inayokuja tutaisoma kwa sababu ni tafsiri, ndio maana imeanza na amma. Fa amma, alfa'u ni fa'u fasiha, sio asahati ashart almahdhufa, takdiruhu, takdiri yake kwamba ikiwa wewe umelijua hilo. Amma man a'ta, amma ni harfu sharti wa tafsiri. Tafsiri yenyewe nini? Ni tafsiri litilka almasail mutashattita wa tabayyun li ahkamihima, ni kupambanua hayo masai, shughuli, matendo yaliyokuwa mbalimbali na kubainisha hukumu za hayo matendo. Akasema fa amma man a'ta wattaqa. Hii akaja akatajwa aya hiyo hapo, wamtaja Sayyidina Abubakar kwa mujibu wa wafasiri waliokuwa wengi kwamba Sayyidina Abubakar As-Siddiq yeye alikuwa na tabia ya kuwanunua wale ambao wako kwenye tabu kubwa mno. Alikuwa akienda watu ambao ni dhuafa anawanunua, mpaka baba yake akamwambia innaka ta'tiku dhi'afan, wewe wawacha huru watu ambao ni madhaifu, sunge wacha huru watu ambao rijalan jalda, wanaume ambao ni shujaa. Fayamnauka, wakakuhami wewe na wakasimama kwa ajili yako, kwamba watu wache huru watumwa ambao wana nguvu, wacha dhaifu, watu dhaifu dhaifu, wanawake, maana aliacha huru wengi. Huyu Sayyidina Abubakar ilikuwa tabia yake ni kuona mtu ambaye yuko kwenye dhiki ya utumwa, mfano Bilal bin Rabah aliyemkomboa kutoka kwa Umayya bin Khalaf ni Sayyidina Abubakar, Na wengi wamekombolewa na Sayyidina Abubakar, lakini almuradi tabia yake ilikuwa ni hiyo. Akiona mtu yuko kwenye dhiki, hasa watumwa, anawakomboa, kishawakomboa na achwa huru wale. Ni jambo kubwa sana kwa wakati ule. Kwa hiyo Qur'ani ikapongeza jambo hilo kwa sababu Qur'ani haitaki kudhalilishwa watu, na Qur'ani si misingi yake watu wadhalilishwe. Kwa matendo haya yakatolewa mfano katika inna sa'akum la shatta, tafsiri yake ikawa jambo hilo. Fa amma man a'ta wattaqa, basi ama yule ambaye, yoyote yule ambaye a'ta, maanake ni man, ni katika alfadhi al-umumi, ambaye a'ta ametoa haki za mali zake, wattaqa, sharti ya pili, na akajichunga na haramu, wattaka maharim Allah, akachunga yale ambayo, akajiepusha na yale aliyoharamisha Mwenyezi Mungu, akaepuka aliyoharamisha Mwenyezi Mungu, wasaddaqa bil husna, na akasadikisha tamko la shahada. Yote takuja tafsiri yake vizuri. Hii ni tarjuma, takuja kwa tafsiri. Fasanu yassiruhu lilyusra, huyo tutamuandalia yeye lililo jepesi, au tutamuandazia yeye lililo jepesi, ambao ni pepo ya Mwenyezi Mungu. Wa amma man bakhila wastaghna, ama yule ambaye amefanya ubakhili akajiona katajirika, akajihisi yeye ni tajiri kweli kweli, wakadhaba bil husna, akakadhibisha tamko la shahada, fasanu yassiruhu lil usra, tamwandalizia yeye iliyogumu, njia ngumu. Turudi hapa sasa. Hii ama tumesema ni harfu ya sharti na tafsiri, eh? Maana yake ni kutoa maelezo ya ile ibara ya nyuma aliposema hiki matendo yenu ni mbalimbali, ama yule ambaye, yani kwamba bado anatoa tafsiri au tafsilati, kwamba upambanuzi details za hayo matendo mbalimbali ni ya sampuli gani. Sana sana ni sampuli mbili tu kila utakapokwenda, ima ni matendo mema au matendo mabaya, eh? Safa amma man a'ta wattaqa, basi ama yule ambaye ametoa mali zake, wattaqa, na akamcha Allah subhanahu wa ta'ala, au akajikinga na haramu, ndio na akamcha Mwenyezi Mungu. Hapa kuna kitu ni kwamba al-i'ta'u yuqayyadu bitaqwa, yeah? Kwa maana at-taqwa huwa qaidul i'ta, kwamba takwa ndio kifungo cha kutoa. Ili kule kutoa kwako kuwe na maana, basi utoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Toa hali ya kuwa utoaji wako umeambatana na uchamungu. Ndivyo tunavyoambiwa kwamba mtu ambaye atafanya hivi yoyote ile, man ni katika alfadhul umum. Imekuwa aya ya kuhusishwa na Sayyidina Umar bin al-Khattab, Sayyidina Abu Bakar Siddiq, lakini kwa kuja hii man ni kwa kila mtu, sawa eh? Ni kwa kila mtu, maana ni katika alfadhul umum, yoyote atakayetoa haki zake, akatoa mali zake, watakana akamcha Mungu, lakini ata akaiachia, hakuambiwa kutoa nini. So fa amma man ata malahu, aliyetoa mali yake, yule ambaye katoa, umetoa nguvu zako, umetoa akili yako, umetoa kila kitu chako, ukawapa watu, lakini kwa ajili ya nini? Ukawasaidia watu, lakini yote hiyo ikawa imefungwa na kitu takwa. Je, utoaji wako unaambatana na takwa? Ndio utapata haya matokeo yaliyowekwa mbele huko. Kwa hiyo hapo tukasema kwamba attaqwa nini? Al-i'ta'u yuqayyadu bittaqwa, kutoa huwa kufungwa na nini? Na takwa. Kwa maana hiyo attaqwa qaidul i'ta. Kwa hiyo takwa ndio kifungo cha nini? Cha kutoa. Kwamba kutoa hizo ukatoa sana, lakini je, utoaji wako umeambatana na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala? Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Lakini sio kutoa tu, wasaddaqa bil husna, akasadiki al husna. Tutafsiri kwanza al husna, makusudio yaliyopelekewa. Wamekhtalifiana wanawazuoni, lakini yote nakaa naona ni jambo moja. Husna, wengine wakasema ni al-iman, akasadikisha bil husna kwa kuamini. Al-husna hapo maana ni iman. Akasema al-husna ni al-kalimatul husna, tamko la shahada, na ndo mabtul, na mimi nimepokea hivyo hivyo kwamba tamko la shahada, wasaddaqa bil husna. Al husna ni la ilaha illa Allah, wa hiya kalimatu tauhid. Au al husna ni al millatul husna. Kwa utakuta husna imekuwa ni al-iman au al-kalimatul husna, tamko la shahada.
Yani kalimatu tauhid ndio alkalimatul husna, au almillatul husna, au mila hiyo nzuri ambayo ni millatul islam, ni Uislamu, au mathubatul husna, au mathubatul husna hiya aljanna, ni pepo. Kwa utakuta neno alhusna ikhtilafu ziko hizi tano: iman, kalimatul husna, millatul husna, mathubatul husna, nne. Maleka, lakini yote ni jambo hili moja. Kwa nini? Ndio maana tunasema wasaddaqa bil husna, akalisadikisha tamko la shahada. Hili neno kusadikisha, atasdiq, kusadikisha kuwa wewe ni sadiki wa la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Kusadikisha tamko la shahada si kusema tu la ilaha illa Allah, hapana, ni kuishi masaa yako 24 na hiyo la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, kwamba maisha yako yote iwe katika taatullahi wa taatu rasuli, ndio wewe utakuwa na kalimatul husna. Umesadikisha kalimatul husna, maisha yako ni kwamba uko fi taati llahi wa taati rasuli, uko katika kumtii Mwenyezi Mungu na kumtii Mtume. Ndio la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Waman yutii llaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Hii fawzul azima ambao faza fawzul azima ndio ikaeleza fasanu yasiruhu lilyusra, fasanu yasiruhu lilyusra, tutamwandalizia yeye kilichokuwa chepesi, au tutamwandalizia yeye mambo yaliyokuwa mepesi mepesi katika maisha yake. Kwa maana sasa hii imenasi kwamba ni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kwa nini sasa tukasema yote ni sawa na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ndio Uislamu wenyewe? Kwa hiyo hiyo ndio millatul husna. La ilaha illallah pia ni millatul husna. Sio kuna ndio pamoja? Ni mila, ni kalima tauhid, la ilaha illallah millatul husna au mathubatul husna, ndio matokeo ya kupata pepo hiyo la ilaha illallah, ndio fauzan adhima, fasanu yasiruhu lilyusra. Ndio maana akasema tamwandalizia ile kwa jepesi, aliyusra hapo ikawa ni pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ataingizwa peponi mtu huyu. Ikawa sini hiyo ni kwamba Sheikh alivyofasiri ni kwamba ni sini ya tamfisi, kuonyesha kwamba sio jambo la sasa, ni jambo la baadaye. Anasema hii sini pamoja na tafsiri ya tamfisi, lakini taukidi tu imeletwa kwa ajili ya taukidi kwamba huyu mtu atapata wepesi katika dunia yake na atapata wepesi katika akhira yake, yule ambaye swadaka bil husna, amesadikisha tamko la shahada. Tuna bwana pamoja, ndio fasanu yasiruhu lusra, na tutamwandalizia yeye, kwamba tutamwandalia, tutamfanyia wepesi liliusra, kwa yale ambayo ni mepesi. Fasanu yasiru liusra, tutamwandalizia yeye aliyokuwa mepesi. Ni kwamba ukitaka upate wepesi katika dunia yako, upate wepesi katika akhira yako, swadiki bil husna. Wewe sadikisha hilo tamko la shahada, ishi na wewe na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Si ndio ile maana yake? Ukiishi na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ndio taqiyu, utapata makharaja. Miongoni mwa hayo makharaja ni riziki ambayo bighairi ihtisabi, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, na tamruzuku kwa namna ambayo hakutarajia. Sasa hii riziki ambayo hukutarajia si ataisiri fi hayati dunia, ni taisiru fi hayati dunia, lakini wa fil akhira pia ni kuna riziki kule, kupewa pepo wa Mwenyezi Mungu, kuruzukiwa.
Kuna pamoja? Kwa hiyo tasdiq bil husna, hii kusadikisha tamko la shahada, maana yake zinaingia zote hizo ambazo wanawazuoni wametaja. Ndio hiyo ni millatul husna, ndio Uislamu wenyewe, lakini ndio hiyo almathubatul husna, ndio pepo hiyo. Kwa hiyo tuishi katika hilo hilo, wasaddaqa bil husna, na kasadikisha tamko la shahada, ndio tafsiri yetu na si yetu ndio tafsiri na kalisadikisha tamko la shahada, fasanu yasiruhu lilyusra. Sasa hapa kuna kitu tumekipata kwenye maisha yetu kidogo, kabla twende kidogo na neno hii ataisiri ni tahayua, maana taisiri ni tahayua, la ma yuqabilu ta'sir, sio kile ambacho ni kinyume cha nini ta'sir, kufanya ugumu, ni kuandaa, tamwandalizia yeye. Kwa nini asema hivyo? Asema kuna hadithi za kullun muyassarun lima khuliqa la, kila mmoja ameandaliwa kwa vile alivyoumbwa na kwa lile ambalo kuambiwa nalo. Kullun muyassarun lima khuliqa la, kila mmoja kaandaliwa kwa vile alivyoumbwa au kwa kile ambacho ameumbiwa nacho. Ukiwa mdogo Mungu kakuumbia mambo yako madogo yatakufaa. Ukiwa mchanga, mtoto mchanga, kullu muyassarun lima khuliqa la. Sawa. Wewe kunywa maziwa ya mama kila siku huwezi. Umefahamu? Sasa maumbile yako yashabadilika, ndivyo bwana? Sasa ni kullu muyassarun lima khuliqa la. Ni kullu muyassarun lima khuliqa. Kwa sura hiyo Sheikh huyo akatafsiri ataisiri tahayua, kuandaliwa. Tena akakataa akasema la ma yuqabilu ta'sir, sio ile ambayo ni kinyume cha nini? Cha ugumu. Fala hajatan ila an yuqala stu'mila at-taysiru fil usra ala al-mushakala, kwamba huo ni babu al-mushakala. Hamna haja ya kusema ni babu al-mushakala. Watu wa balagha mnajua hiyo, si ndio? Lakini hapo kuna jambo tuliloliona linalotufaa kwenye maisha yetu ya kila siku. Hapa aliposema fasanu yassiruhu lilyusra, tutamwandalizia yeye iliyokuwa jepesi, kwamba kwa maana kumbe kutoa, ukiwa wewe ni mwenye kutoa sana, lakini kule kutoa si kutoa tu, uwe ni takiyu na ucha Mungu, kuambatane na kumcha Mwenyezi Mungu, kuacha aliyoharamishwa, ni sababu ya kufungukiwa na mambo yako ya duniani na akhera. Ni sababu ya kufungukiwa na mambo yako ya duniani na akhera, kutoa sadaka ukawapa wenye dhiki. Man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasahu Allahu anhu kurabata yawm alqiyama. Atakayemuondoshea muumini shida katika shida za kidunia, Mungu atamuondoshea shida za siku ya Kiyama. Waman yassara ala almu'sir yassarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Wale walioenda kwa yule ambaye atakayemrahisishia mwenye shida, Mungu atamrahisishia duniani na akhera. Sasa ili uone matokeo, fattaqullah, fattaqillah, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaona matokeo mazuri ya kutoa. Kutoa ni dawa ya misukosuko, ni dawa ya misinambe, ni dawa ya tabu na dhiki na tabu mbalimbali. Imo kwenye aya fama man a'ta wattaka wasaddaqa bil husna fasanuyassiruhu lilyusra, huyu utamwandalizia yeye aliyokuwa mepesi, ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hapa ametuonyesha umuhimu wa kutoa. Wa amma man bakhila wastaghna, ama ambaye amefanya ubakhili na akatosheka akajihisi kwamba yeye ni tajiri.
Istighna ni ile akajihesabu, ni udda eh? Au ni ile nini, akajiona kwamba yeye ni tajiri, kajihisi kujidai eh? Akahisi kama yeye ni tajiri, kajiona yeye ni tajiri kwa wakadhaba bil husna, akakadhibisha tamko la shahada. Kukadhibisha ni kutoishi katika sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fasanu yasiruhu lil usra, huyu tutamwandalizia yeye aliyokuwa mazito. Ina maana mazito katika dunia, mazito ya kiakhera hupatikana kwa sababu ya maasi, na ni mwendelezo wa darasa tuliosoma hapa mchana kwamba thiqalu dhunubi yamnau min alkhiffati lilkhairati, thiqalu dhunubi yamnau min alkhiffati lilkhairati wanashati fi taati, kwa upande wa akhera kwamba mizigo ile ya madhambi, uzito wa madhambi unazuia wepesi wa kufanya ibada, wepesi wa kufanya kheri. Ukiwa mtu wa madhambi madhambi, unakuwa mzito kufanya kheri yoyote. Kheri yoyote ukiona unakuwa ni mzito, yawezekana ni dhambi au ni shari. Ni shari, lakini si shari, ni dhambi. Umefahamu? Lakini dawa yake ndio hiyo, i'ta'u wa taqwa, kutoa na kumcha Mwenyezi Mungu. Sasa kadhaba bil husna, akakadhibisha tamko la shahada, fasanuyasiruhu lil usra, huyo tutamwandalizia yaliyokuwa mazito. Mwenyezi Mungu atuepushe katika hayo. Si ndio ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, mpe yule mwenye kutoa nini badala, na mpe mwenye kuzuia kutoa ambaye hatoi mpe kuharibikiwa, talafa. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika hayo. Basi leo tumeona tuzisome aya hizi mbili, na inshallah kesho tutaendelea. Na tumeona kwamba yamhusu sana Saidina Abubakar, lakini ndio sisi watu wote. Kwa hiyo inna sa'yakum la shatta, tafsiri yake ni hii: hakika matendo yenu ni mbalimbali. Fa amma man ata wattaqa wasaddaqa bil husna fasanuyasiruhu lilyusra, fa amma man bakhila wastaghna wakadhaba bil husna fasanuyasiruhu lilusra. Ama yule ambaye mwenye kutoa na akamcha Mwenyezi Mungu, huyu utamwandalizia na akasadiki tamko la shahada, utamwandalizia yeye aliyokuwa mepesi. Ama mwenye sasa unaweza ukasema hii takwa na tasdiki bil husna tofauti yake ni nini? Tasdiki bil husna sasa ni maqam yawe kwamba unaishi na kalimatu tauhidi, si ndio? Ndio maisha yako. Maqam ni kile kitu ambacho unachokiishi, unaishi nacho katika maisha yako ya kila siku, ndio dawamu, umedumu katika jambo. Na hii ni ile kwamba innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Istiqama ni dawamu fil amal, ni dawamu fi taa, kudumu katika taa. Tatanazzalu alaihimul malaika, wale waliosema kwamba Mola wetu ni Allah wakawa na msimamo Malaika wanawashukia, alla takhafu wala tahzanu, msihofu wala msihuzunike, ni hapa hapa duniani na kesho akhera. Kwamba kuna ambao wanaokuondoa hofu ikiwa umedumu katika taa. Maisha unayoona ni mepesi, uhuna lakini maisha mepesi. Naweza ukawa nacho sana lakini maisha magumu. Wale wenye istiqama maisha kwao si magumu, kwa sababu ladha kwao ni vitu tofauti. Ladhati dunia kwao ni vitu tofauti unavyofikiria wewe. Ndio yule ni Ibn Dinari yule sasa, inna la fi ladhati law ya'lamu almuluk lajaladuna alaiha bisuyufi, sisi tuko kwenye starehe kubwa, yani ile kufanya ibada. Sasa sisi tuko kwenye starehe, ladha kubwa, Lau wangejua wafalme ladha hiyo, wangetuchapa na nini na panga zao. Na anasema ladhatul mu'min, kwamba ladha ya muumini fi lailihi, katika usiku wake, kaladhatillahi fi laili, asema ladha ya muumini katika usiku wake ni zaidi ya ladha yule mwenye kupumbana dunia katika dunia yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Dunia inakuwa ni nyepesi na akhera inakuwa ni nyepesi, yategemea ni kwa kiwango gani umeshikamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na usishikamane na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya dunia kuwa nyepesi, wala akhera pia kuwa nyepesi. Shikamana na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kupata radhi zake, upate radhi za Mwenyezi Mungu, kwamba Mungu kaamrisha wewe fanya. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe wepesi wa matendo. Ramadhani vunje vunje dhunubi, ili iwe ni sababu ya kuwa na wepesi wa kuendea taa. Subhanallah bihamdihi, subhanallahi alazim,
اللهم وبحمدك ونشهد أن لا إله إلا أنت،
anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
سبحان ربك.